Mtazamaji wa UoI TV, karibu katika kipindi chako cha leo cha Ujue Katiba ya Tanzania. Kwa siku ya leo tunaenda kuzungumza kuhusiana na kueneza uvumi au taarifa zisizokuwa rasmi. Mtangazaji wako ni mimi Yasini Chaula, na kwa siku ya leo nitakuwa na mchambuzi wangu wa kisheria ambaye ni mwanafunzi wa kitivo cha sheria mwaka wa pili. Naam, kwanza kabisa naomba ujitambulishe jina lako.
Kwa majina naitwa Emmanuel Ndaki na ni mwanafunzi mwaka wa pili kutoka kitivo cha sheria.
Asante. Swali langu la kwanza ambalo napenda kupata jibu kutoka kwako ni je, ni kosa kisheria kusambaza uvumi au taarifa zisizokuwa rasmi kuhusu mtu fulani?
Yes, ni kosa kisheria kusambaza uvumi au taarifa zisizo rasmi. Ni kosa kisheria. Ukiangalia katika The Media Service Act ya 2019, kifungu cha 39 kimeweka wazi kabisa kwamba endapo mtu atavujisha au atasambaza taarifa za uongo atakuwa liable kisheria.
Naam. Na ni adhabu gani labda ambazo zinaweza kutolewa kwa yule mtu ambaye anasambaza taarifa zisizokuwa rasmi kuhusu mtu fulani?
Kwenye swala la adhabu inategemea na gravity of offense au na mtu uliyemsambazia hizo taarifa. Mfano kwenye kiongozi labda wa serikalini umesambaza taarifa zake za uongo au umemfanyia vitu ambavyo sivyo. Kwa ni sheria sasa inaangalia je, huyo mtu atapewa adhabu gani? Hiyo inakuwa chini ya sheria za mahakimu, ambapo sheria za mahakimu zimetoa kwamba ni namna gani mtu anaweza akapewa ile adhabu. Lakini kwa mtu wa kawaida vile vile nayo ni mtu anaweza anapewa adhabu hiyo kulingana na lile kosa alilolifanya. Labda umefanya vitu, umevujisha labda vitu ambavyo labda nimechapisha habari ambayo mtu za kingono na vitu kama hivyo. Kwa anaweza akapewa adhabu nzito kulingana na kosa.
Kwa hiyo kama kosa labda linaweza kuwa ni kubwa na dogo, na adhabu zinatofautiana kulingana na kosa.
Yes, zinatofautiana kulingana na uzito wa kosa. Ya, kama nilivyokueleza awali kwamba kama ni kiongozi wa serikalini umefanya hivyo, kwa mtu atapewa adhabu kubwa kuliko mtu ambaye ni wa kawaida. Na mtu mwenyewe inategemea je, wana mahusiano gani na yule mtu.
Naam, asante. Na swali langu lingine ambalo ningependa kuuliza, mwathirika wa porojo au uvumi, taarifa zisizokuwa rasmi, anaweza kuripoti hilo tukio katika mamlaka husika ndani ya siku ngapi?
Kwa mujibu wa hiyo sheria, kwa mujibu wa Government Proceeding Act ya mwaka 2019 imeweka wazi kwamba endapo mtu ameathirika na lile kosa au amefanyiwa defamation au ameenezewa taarifa zake zisizo rasmi za uongo, anaruhusiwa kwenda mahakamani moja kwa moja kwenda kudai haki yake ya kwa nini amevunjiwa haki zake za msingi. Na sheria imeweka wazi kabisa kwamba endapo mtu akifanyia hivyo ataenda kuripoti au ataenda kudai haki yake ndani ya siku 90.
Naam, na kama tunavyojua makosa haya yanaweza kufanyika kwa namna mbalimbali. Kuna yale mitandaoni na yale yasiyokuwa mitandaoni. Kuhusiana na haya, kuna siku tofauti za kuripoti tatizo au?
Kwenye kuripoti tatizo inategemeana. Kwa mfano labda mtu tatizo limetokea leo Alhamisi. Kama leo limetokea na unao ushahidi wa kutosha, unao haki ya kwenda kuripoti mahakama yoyote au kwenye kituo cha polisi.
Na kuna ukomo labda wa muda kwamba ikitokea umepita muda kadhaa hutaki kwenda kuripoti tatizo?
Kwenye ukomo wa muda inategemea na yupo mazingira gani, lakini kama sheria imeweka wazi kwenye Government Proceeding Act ya 2019, ukiangalia section 6 imeweka wazi zile procedure za mtu kuzifuata endapo amefanyiwa defamation.
Naam, kwa kumalizia naomba niulize kwamba labda kunaweza kuwa na madhara gani yanayotokana na kueneza uvumi au porojo?
Kuna madhara makubwa katika mtu mwenyewe na jamii kwa ujumla. Kwa mfano mtu mwenyewe anaweza akapata akaathirika kisaikolojia. Kitu kingine ni udhalilishaji pia. Udhalilishaji aweza akapita kwenye jamii, jamii itamfikiria vibaya yule mtu. Kwa mfano labda umeeneza, amechapisha taarifa au uvumi ambao yuko uchi, taarifa ambayo sio rasmi, lakini anaweza akaathirika hivyo. Lakini kitu kingine ni inamuondolea ile confidence kwenye jamii, anakuwa hajiamini vizuri na vitu kama hivyo.
Sawa. Na mwisho kabisa unaweza kumwambia nini mtazamaji kuhusiana na swala zima la kueneza porojo au taarifa zisizokuwa rasmi?
Kwa watazamaji na wasikilizaji nilikuwa naomba kwamba wazingatie sheria, wafuate sheria, wasieneze taarifa za uvumi ambazo zinaweza zikasababisha taharuki au zikamwathiri mtu moja kwa moja.
Naam, asante sana kwa kubali kushirikiana nami katika siku hii hapa leo. Naomba uwe tayari kwa wakati mwingine utakapokuhitaji.
Asante sana, nashukuru.
Wa UoI Television, huu ndio mwisho wa kipindi chetu cha Jue Katiba ya Tanzania. Asante kwa kuwa nasi hadi mwisho wa kipindi hiki. Ulikuwa na mtangazaji wako Yasini Chaula na mchambuzi wangu alikuwa ni Emmanuel Ndaki. Asanteni na kwaherini.